Wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naam, karibu tena na ujiunge na mimi hapa ndani ya Special 4u TV. Kabla huja subscribe channel yetu ya Special 4u TV, fanya hivyo na utakuwa unapata habari zote ambazo zina trend na ambazo tunaziposta hapa kila siku. E bana, baada ya maneno kuwa mengi, msanii wa mziki wa Bongo Flava Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music, maneno yalikuwa mengi sana kuhusiana na ndoa yake, kwamba right now wawili hao wameachana, yeye pamoja na mke wake Amina Rakesh all the way kutoka kule nchini Kenya. So ilidaiwa kwamba wawili hao wameachana. Sio maneno yangu DJ Selebu, maana nikiongea sana mtasema niko na umbea sana. Pana, sio maneno yangu, ni maneno ya wataalamu wa mambo walidai kuwa Alikiba na Amina wameweza kuachana. Na haikuishia hapo, waliongeza wakasema kwamba Alikiba ameweza kumpa Amina ambaye ni mke wake taraka tatu. Hebana mpenzi mtazamaji wa Special 4u TV, as I told you before, si maneno yangu ila ni maneno ya wataalamu wa mambo. Sasa leo hii Alikiba ameweza kuzua sitofahamu nyingine tena. Hii ni baada ya kupost picha ya mdada mmoja hivi, mnene, mzuri, ana shepu kama lote hivi. Yani in short kaumbika, yani Mungu kamjalia, kampa shepu, kampa sura na vitu vingine vingi. Na pia ana akili inaonekana, anaitwa Jesse Mzimba, na kwa Instagram page yake anatumia Ezi Lavi 1, anaitwa Ezi Mzimba. Ezi Mzimba ndiyo mwanadada ambaye Alikiba ameweza kumposti pale kwa Instagram page yake na kuandika maneno ya kimahaba. Ilikuwa ni siku ya kuzaliwa, kwa mfano ilikuwa ni siku ya happy birthday kwa mwanadada huyo Ezi Lavi 1. Alikiba aliweza kushtua wengi na ameshangaza wengi kuandika maneno ya kimahaba alipopost picha ya mwanadada huyo Ezi Lavi. Aliandika na kusema kwamba happy birthday sweetheart, akamtag pale Ezi Lavi 1, akaweka maneno ya kushangaza, kipenzi changu. Hapo pa kipenzi changu ndipo kimelete utata kidogo kwa mashabiki wa King Kiba. Hebana, hapo sweetheart kuishia mtu happy birthday hiyo inaeleweka, lakini kusema kipenzi changu, kipenzi changu sio maneno yangu, ila ni maneno ya Alikiba. Aliweza kupost na kusema kwamba happy birthday sweetheart, akamtag pale mrembo mwenyewe Ezi Love 1, alafu kisha akaweka hapo love, kisha akamalizisha na kuandika kipenzi changu. E bana, wewe unafikiria vipi kuona picha hii ya Kings Music, mmiliki wa Kings Music anayejulikana kwa jina Alikiba? Hebana, toa maoni yako hapo chini, unafikiriaje kuhusu hili? Na kama huja subscribe kwa channel yetu ya Special 4u TV, fanya hivyo na utakuwa umetisha kinoma noma.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.